Moja kati ya habari ambayo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kauli ya meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, ambaye kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa ambayo wengi wametafsiri kama huenda ni kwa ajili ya kumkejeli mtani wake wa jadi Yanga, ambaye ananukia kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya jana kupata ushindi wa goli 2-0 ugenini dhidi ya Rivers United. Hivyo game ya marudiano anacheza nyumbani, hivyo Yanga ana advantage kubwa kwenda hatua ya nusu fainali kuliko Rivers kiuhalisia, lakini japokuwa mchezo wa soka una matokeo mengi. So Ahmed Ally ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika taarifa hii. Kumbuke Simba anacheza klabu bingwa Afrika, Yanga anacheza shirikisho. Na Simba atakuwa kwenda Morocco katika mchezo wa marudiano, Yanga atakuwa nyumbani. Ahmed ameandika, Al Ahly wamewahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho mara moja tu, tena miaka 9 iliyopita. Wydad Casablanca hajawahi kuchukua ubingwa wa shirikisho, hata group stage hajawahi kucheza. Mamelodi hajawahi hata kushiriki kombe la shirikisho na halijui. Esperance hajawahi kushiriki hata hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Zamalek imechukua ubingwa wa shirikisho mara moja tu. Umeelewa nini? Kombe la shirikisho sio kipaumbele cha timu cha sisi timu kubwa. Hatutamani kushiriki kombe hilo kwa sababu aliakisi mafanikio na ukubwa wetu. Kwa nini hatuvutiwi sana na kombe la shirikisho? Kwa sababu inashirikisha timu ndogo ndogo, timu mpya. Ndio maana kila siku unasikia majina mapya kama KMC, Biashara, Geita na Mungo na wengine wadogo wadogo katika nchi zao. Akamaliza kuandika, ukiona mzee anafurahia kombe la shirikisho jua amekwama. Huo ndio ujumbe wa Ahmed Ally ambao wengi wametafsiri kama ni moja kwa moja kijembe kwa Yanga, kwa sababu wenyewe pia waliwahi kufuzu hatua ya robo finali ya michuano kama hii msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakatolewa katika hatua ya robo finali. So kelele zimekuwa nyingi sana, na kwa upande wa Yanga wenyewe wanapiga vijembe kwamba safari yao imeishia hapa, kwa sababu Simba wanaamini hana uwezo wa kwenda kumfunga bingwa tetezi nyumbani kwake. Ya hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwana, ndo producer wangu ni Edwin TZA.